Lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. David De Gea huenda ndiyo ameshaicheza mechi yake ya mwisho Manchester United. Kipa huyo Mhispaniola ameelezwa kuwa ni uzembe wake wakati Manchester City ilipofungwa bao la ushindi kupitia kwa kiungo Gundogan katika fainali ya kombe la FA uwanjani Wembley Jumamosi iliyopita. Jambo hilo liliwakera sana mashabiki wa Manchester United, akiwamo gwiji wao Roy Keane ambaye hakutaka kung'ata maneno na kupeleka ujumbe wake mzima mzima kwa kipa huyo akisema De Gea ametulia, hawezi kuirudisha Manchester United kwenye hali yake ya kubeba mataji. Wanahitaji kipa wa kiwango cha dunia na sio yeye. David De Gea kwa hivi sasa ana miaka 32, ameshinda tunzo la Golden Glove kwa msimu huu baada ya kucheza mechi nyingi kwenye ligi kuu ya Uingereza bila kuruhusu mabao, lakini mara kadhaa amefanya makosa yaliyogharimu timu yake ikiwamo ni kutupwa nje kwenye michuano ya Europa League dhidi ya Sevilla. Mkataba wake unaomshuhudia akilipwa pauni 375,000 kwa kila wiki unakwisha na klabu inamtaka apunguze kiwango anacholipwa ili asainiwe mkataba mpya ambao atakuwa akipokea pauni 200,000 kwa wiki. Wakati mazungumzo yakiendelea, mabosi wa Manchester United kwa sasa wanaonekana kurudi nyuma na huenda dili la mkataba mpya lisiwepo. Kitendo cha kushindwa kudaka shuti hafifu la Gundogan katika mechi ya kipigo cha mabao 2-1 kwa Manchester United na kushuhudia mahasimu wao Manchester City wakibeba taji la kombe la FA limewafanya mabosi wa miamba hiyo ya Old Trafford kutokuwa na haraka tena ya kurudi kwenye meza ya mazungumzo na mkataba mpya wa De Gea. Kocha Erik ten Hag alijaribu kumtetea De Gea baada ya mechi, lakini baadaye alisema mabao ya Manchester City yalikuwa mepesi sana na iliwezekana wasifungwe. Ten Hag alisema pia kuna ishu juu ya kipa huyo baada ya kuulizwa kuhusu De Gea uwezo wake mdogo wa kuanzisha mipira kutoka nyuma, na kocha huyo Mdachi alisema kuna nyakati kwenye mechi, kuna vitu katika mchezo tunahitaji kuviboresha. Hakika kama tunataka kupiga hatua nyingine kwenye kushinda mataji, nina mpango mmoja tu, kuiboresha timu hii. Timu hii imekuwa ikimfuatilia kipa wa Croatia Dominik Livakovic ambaye ana miaka 28 anayepiga huko Dynamo Zagreb, na kwenye mkataba wake kuna kipengele kinachofichua kwamba akilipwa pauni milioni 8.9 ananyakuliwa. Kipa wa FC Porto Diego Costa naye yupo kwenye orodha hiyo, lakini bei anayouzwa ni pauni milioni 65. Hata hivyo, De Gea si mchezaji pekee atakayeondoka Old Trafford katika majira haya ya kiangazi. Hivi sasa Fred ana miaka 30, amehuzunishwa na kitendo cha kutopewa nafasi ya kutosha na mkataba wake umebakiza mwaka mmoja tu na hakuna mazungumzo ya kuongeza mkataba mpya. Fainali ya kombe la FA ya Jumamosi iliyopita ilikuwa mechi yake ya kwanza Fred kuanzishwa kwenye michuano hiyo msimu huu, na kwenye ligi kuu ya Uingereza alianzishwa kwenye mechi 12 tu. Na alipoulizwa kuhusu hatima yake, Fred ambaye ameitumikia timu ya kitaifa ya Brazil katika mechi 32 alisema, bado sifahamu, itanilazimu kuzungumza na familia yangu, bado nina mkataba wa mwaka mmoja hapa. Fred ambaye alisababisha fauli iliyozaa bao la pili la Manchester City alisajiliwa kutoka Shakhtar Donetsk kwa ada ya pauni milioni 52 Juni mwaka wa 2018. Amecheza mechi 213 katika misimu mitano huko Manchester United na amefunga mabao 14. Nahodha wa miamba hiyo Harry Maguire ambaye ana miaka 30 kwa sasa ni mchezaji mwingine anayejiandaa kuondoka baada ya kukosa nafasi ya kucheza, ambapo kwa msimu huo uliopita alianzishwa mara 8 tu kwenye ligi kuu ya Uingereza. Hakucheza kwenye mechi ya fainali la kombe la FA licha ya kupambana sana kurejea au kuirejesha nafasi yake kwenye timu, na sasa amekubali aondoke kwenda kutafuta mahali kwingine atakapopewa nafasi ya kucheza. Ijumaa iliripotiwa kwamba Manchester United imepanga kumtumia Harry Maguire kama sehemu ya dili la kumsajili kiungo wa Chelsea Mason Mount ambaye klabu yake ya Chelsea inahitaji ilipwe pauni milioni 70. Forward Mfaransa Anthony Martial naye akitajwa pamoja na hao watakaokuwa wanafunga virago. Martial ana miaka 27, alikosa mechi ya fainali kutokana na kusumbuliwa na maumivu ya misuli katika msimu uliopita kwenye mechi ya mwisho.
Ya ligi dhidi ya Fulham. Kiungo wa Uskochi Scott McTominay ana miaka 26 ambaye alianzishwa kwenye mechi 10 za ligi msimu huo uliomalizika, na Manchester United ipo tayari kupokea ofa ya kumpiga bei star huyo, wakilenga kupata pauni milioni 50, huku Newcastle United wakionyesha dhamira ya kuhitaji saini yake. Mastaa waliokuwa wa mkopo huko Old Trafford, Marcel Sabitzer na Wout Weghorst watarudi kwenye vilabu vyao. Sabitzer alichukuliwa kutoka Bayern Munich wakati Christian Eriksen alipokuwa na majeraha. Alicheza mechi 18 lakini alimaliza msimu akiwa benchi kutokana na kupata maumivu ya goti. Kwa kufunga mabao mawili tu katika mechi 31, hakutakuwa na dili la moja kwa moja kwa striker wa Kidachi Wout Weghorst. Manchester United ilimchukua striker huyo kwa mkopo kutoka huko Burnley ambapo alikuwa kwa mkopo pia. Aliletwa amsaidie majukumu ya kufunga Marcus Rashford ambaye alikuwa na uzito mkubwa baada ya Cristiano Ronaldo kuondoka, lakini Wout Weghorst hakuwa na maajabu yoyote. Na sasa anatarajiwa kwenda kuzungumza na kocha wa Burnley Vincent Kompany kufahamu hatima ya maisha yake huko Turf Moor baada ya uhamisho wake kutokuwa na mafanikio makubwa aliponaswa na pauni milioni 12 kutoka Wolfsburg ya Ujerumani. Kocha Ten Hag mpango wake kwenye kuziba pengo la nafasi ya striker upo kwenye mchakato wa kumsajili Harry Kane kutoka Tottenham Hotspur. Striker Kane ambaye atatimiza umri wa miaka 30 mwezi ujao, saini yake huenda ikagharimu pauni milioni 100 hadi kutoka Old Trafford. Hicho ni kiasi kikubwa sana cha fedha. Kaka Sam hapa nikiwa msomaji wa nakala hiyo ya leo. Tupatane katika video hiyo nyingine hapo mbele. Ningependa kukuomba ujisajili katika kituo ili kila wakati tutakapokuwa tunazindua video nyingine utakuwa wa kwanza kujulishwa. Asante.